Pilipili washa washa. Oh my God. Eh, bwana sasa hivi hamna habari kubwa sana Tanzania kama habari ambayo inazungumziwa kuhusiana na mtoto bwana ambaye anadaiwa kuwa wa Chibu Dangote Diamond Platnumz. Of course watu wote tunajua kwamba mama ndiye ambaye anamjua baba wa mtoto. Ehe. Hata unaambiwa siku ya sikukuu ama siku ya harusi, mke wako aking'ang'ania kuchukua watoto wako akawaambia bwana nataka kwenda nao bichi, unaambiwa wewe kama baba using'ang'anie, uenda wanaenda kuwasalimia wazazi wao. Eh. Watu wa baba zao wawili wawili Dar es Salaam hii. Wanajua watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu, kumbe wala. Sasa moja kati pia ya picha ambayo imetrendi sana bwana, ambayo inaweza ikaonyesha kama wewe baba uliye naye ndio mwenyewe ama sio, ni picha hii hapa. Mwangalie vizuri huyo pasta. Angalia vizuri huyo pasta, angalia huo weusi jinsi alionao. Hapo angalia hiyo panki panki nywele jinsi zilivyokaa. And now look at that mume huyo. Ndio utajua kwamba maombi na vitendo Bwana wa majeshi anatenda. Sasa bwana, kwa wale wote ambao wana watoto naambia asilimia karibu 50, of course mama anamjua mtoto ni wa nani. Sasa Hamisa Mobetto bwana hajataja, lakini ukiangalia katika hii akaunti ambayo inaonyesha amefungua mpya Abdul Nasibu. Na Nasibu wote tunamjua Nasibu kwa sauti ya Wema, Nasib, Nasib. Unajua kabisa ni yule kijana wa Tandale. Sasa mwanae sio mwanae, huku na huku, huku na huku, bado tunasubiria tuone picha. Ikifika ile 40 mba tutaiona sura ile, alafu ile sura unaichukua bwana Diamond, tunaanza kuangalia vile vitu ambavyo ni vya muhimu. Kwa sababu mimi najua hata nilivyokuja kumuona huyu mtoto wake mwingine huyu nani Tiffah, ilibidi ni zoom mdomo pale, zoom mdomo, naangalia mdomo wa kaka na mdomo wake huyu. Ukiona midomo yote kidogo somehow big, somehow you see, eh? Now you see, unaona inawezekana kwa kweli kaka alijitingisha mwenyewe. Bado anajaribu kuangalia mtoto ndo huyo ama mtoto atasoma wapi bwana? Unajua mtoto pale ataposoma ndipo ambapo anaonyesha zile mbwembo, kwa sababu wazazi wenye watoto wazuri wana tofauti kabisa na wazazi ambao watoto wao is not reachable sura. Wazazi wenye watoto wazuri hata wakienda nao supermarket, for example ya mfano hapo Mlimani City. Unajua katoto kanakuwa kanakimbia kimbia, unakaachia. Unajua wale watoto wazuri wazuri wale, yani mtoto yupo kama mdoli. Mtoto mzuri, yani mtoto unamwangalia mpaka wewe mwenyewe unajisikia kujifungua. Yaani mtoto unamwangalia kama kwenye tangazo la yale masabuni sabuni. Mtoto ana nywele zake mwenyewe zimebanwa hivi, anakimbia kimbia, hata jina. Yo Sheila, Sheila, mtoto huyo anakatiza kwenda game supermarket. Wazazi wana sifa pale wenye watoto wazuri wazuri weupe. Yo Sheila, Daddy is not happy, is not happy. Sheila, come here. Watu na sifa zao. Sasa wale wenye watoto weusi ambao wanajua kabisa kwamba mwanangu not reachable, unakuwa unashika mkono mpaka mkifika sehemu zenye watu. For example, mama yangu mimi, toe sasa Dodoma ukiwa mdogo mbele za watu kama hakujui, mnaongozana kama wewe umekuwa mfuko wa bangi. Mkifika pale kwenye watu wanakuachilia. Hadi unajua hata ukienda hata unaangusha vitu mule ndani. Yaani hawezi kwenda mtoto wangu aende na kuangalizia kwa mbali tu. Anaenda kupanga vitu hapo anakuangalia, mkiangalia na unasikia afu you wewe nikikushika. Watu wakimwangalia anaendelea na shughuli zake, ila mkitoka ndio utaona. Lakini hata watoto ambao wamesoma shule nzuri pia it can tell vitu wanavyokuja kuleta. No, wale wanaenda tu straight. Unaenda Mlimani City vitu wanavyookota. Unaona kabisa, "Daddy, look at this, this is a chocolate and I want it chocolate, daddy." Unaambia no, chocolate is not good. Please go there. Vitu wanavyoenda kuokota. You see, "Daddy, this is a remote. I want remote, you know, I want to watch Scooby-Doo. I want you, please go there." Unajua kabisa mtoto kasoma IFM Academy nini. Nenda na mtoto kutoka Sinza Mapambano Community Development Center. Aende pale akaokota pia. Hii hapa, mama, hii hapa, hii hapa. Hiyo nini mwanangu? Sumu ya panya. Sumu ya panya? Are you serious? Thank you very much. Endelea kusubscribe hapo chini katika MC Pilipili, katika Pilipili TV. Lakini pia endelea kunifollow katika mitandao yote yote. Kuanzia Instagram to follow Pilipili TV. Facebook Pilipili TV, lakini pia MC Pilipili kote. Endelea kutufollow afu endelea kuenjoy comedy zote kila siku asubuhi, lakini habari na udaku pamoja na ucheshi every day ya kila siku. MC Pilipili washa washa. Oh my gosh.